Hello guys, mambo vipi? Karibuni tena katika channel yangu. Kama ni mgeni hapa na mara yako kwanza kusikia sauti hii, mambo, naitwa Haika na napost videos hapa YouTube kila wiki. Katika video ya leo nitaonyesheni recipe rahisi. Hichi chakula kinaitwa jambalaya ambayo ni kizuri. Unaweza ukasema ni kama wale wa kukaanga, lakini hapana, hichi kina flavors nyingi ndani yake. Kwa kwanza nimeweka mafuta, utaweka mafuta kwenye sufuria. Ikishapata moto vizuri utaweka sasa, hii ni nyama ya kuku, ni chicken breast. Ni kidari, nadhani ni kidari. Chicken breast nimekatakata vipande pande vidogo, then utavikaanga na yale mafuta kidogo, kisha nyama yako umeshawekea viungo vizuri. Baada ya hapo utaitoa, utaweka pembeni. Hapo hapo kwenye hiyo sufuria ama frying pan utakanga na sausage hivyo hapo. Vikishakaangika vizuri, then utatoa, utaweka pembeni. Then kwenye hiyo hiyo sufuria, moto usiwe mkali sana, okay? Kwenye sufuria tena tutakaanga tena hawa ni prawns, kamba. Utawakaanga tena vizuri, utawageuza vizuri kila upande, kisha umekaangika ama umechomeka vizuri, na kisha kwamba uwe tayari umeshaviwekea viungo na chumvi kidogo. Kwa hiyo vyote vina ladha hapo, utaweka pembeni baada ya hapo. Okay? Baada ya hapo, kwenye hiyo hiyo moto usiwe mkali sana, utaweka vitunguu, umevikatakata vidogo vidogo hivyo, then utaweka vitunguu maji. Baada ya hapo nitaweka hoho. Umeona, na nina hoho hizi za nyekundu na ya kijani. Okay? Utachanganya vizuri kama hivyo. Then karibia haijalainika kabisa, utaweka tena kitunguu saumu. Hiyo ni paste ya kitunguu saumu. Utaendelea kukaanga vizuri, moto usiwe mkali sana. Then utaweka chumvi. Mimi napenda kuweka chumvi wakati huu. Utaweka chumvi, utaendelea kukaanga vizuri. Baada ya hapo, hii ni nyanya ya kusaga. Nimesaga almost nyanya mbili bila kuwekea maji, nimesaga tu zenyewe hivyo. Ukishaweka zile nyanya za kusaga, utaona kwamba kila zile flavors ambazo zimeshika chini ya sufuria zitaanza kutoka. Baada hapo nimeweka hii thyme. Unaweza ukaweka viungo vingine ama kiungo chingine chochote ambacho unapendelea. Mimi hizi nyama zote zilikuwa marinated na viungo, kwa hiyo hapo sikuweka viungo vingi, nitumie hiko tu kimoja. Baada ya hapo utaweka mchele sasa. Umeuosha, kisha umeosha vizuri mchele wako, utauchanganya vizuri hivyo. Then kama una supu ya kuku unaweza ukaweka supu. Mimi sina supu wakati huu, nikaweka tu maji ya vuguvugu. Baada ya hapo utachanganya vizuri hivyo, unaweza ukaonja chumvi hapo kama haijakolea, ukaongezea vizuri. Then kinachofuata utafunikia. Okay? Hii inaweza ikawa pia namna nyingine ya kuspice up mapishi yako ya wali nyumbani. Okay? Then kama mnavyoona hapo tayari, ukishaona ule wali ukishakauka sasa utawekea ile nyama, sausage pamoja na kamba ama prawns pale utakapokuwa umekauka. Nimeweka na hoho, wengine wanaweka zile green onions, lakini mimi huku nilipo hamna, kwa hiyo nimeweka tu hizo hoho za kijani. Baada hapo utageuza vizuri, kama bado haujakauka unaweza ukafunikia tena uendelee kukauka na ladha ziendelee kuingiliana. Okay? Kwa hiyo kama mnavyoona hapo chakula kiko tayari. Asanteni sana kwa kuangalia video hii. Kama umeipenda tafadhali usisahau kulike. Tukutane tena wiki ijayo. Bye bye.